Jana macho yaliponza mdomo na mdomo uliponza kichwa. Hivyo basi njia ya kuwa salama wewe ni kutokwenda kwa mganga, la sivyo mtakufa wote.
Karibuni sana.
Asante sana mganga.
Ujio wako nilikuwa nimeusubiri kwa hamu sana, na usipokuwa makini mdogo wako utampoteza.
Hapana mganga, nisaidie.
Njia nzuri ya mdogo wako kuwa salama ni yeye kuzungumza ukweli, la sivyo atakufa.
Hapana mganga, naomba unisaidie mimi.
Binti, sina msaada mwingine tofauti. Naomba uondoke, ondoke, ondoka, ondoka. Hata huyo rafiki yako mdogo wake asipokuwa makini, hata yeye atakufa.
Mdogo wangu kipenzi, huyo mtu unayemwona hapo mbele yako ndio mtu tunayemtafuta.
Ndiyo dada.
Hivyo basi unatakiwa kuwa makini.
Sawa dada, nimekuelewa.
Sawa mdogo wangu, nimefurahi kusikia hivyo.
Sawa dada, usijali.
Mdogo wangu, hii ni kazi yako ya kwanza. Hivyo basi narudia tena, unatakiwa kuwa makini.
Sawa dada, usijali kuhusu hilo.
Vizuri sana, unaweza ukaondoka.
Usiniue. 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 Mimi nilitumwa tu. Naomba msiniue. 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 Mimi nilitumwa. Baba.
Mdogo wangu, mara nyingi nilikuwa nikikuuliza ni kipi kilichokuwa kinakusibu, unakataa kuniambia.
Dada. Hakuna chochote ambacho kinachonisibu.
We, ishia hapo hapo. Kila kitu ulichokuwa unakiongea nimeshakisikia.
Dada, ni kweli. Dada, naomba unisamehe. Maana mimi niliambiwa kwamba nikizungumza nitauawa. Naomba unisamehe dada yangu.
Mdogo wangu, kumbuka nilikuwa naumia roho.
Naomba unisamehe dada yangu.
Nimekusamehe mdogo wangu.
Mdogo wangu,
Abe dada.
unaionaje siku ya leo?
Kweli siku ya leo ni nzuri sana kwetu.
Ni kweli mdogo wangu, kazi iliyotuleta tunaenda kuianza, maana kiumbe tunaenda kupigana naye ni hatari.
Dada, mimi nimekuelewa. Kwa hiyo tunaanza wapi?
Mdogo wangu, kazi ni ngumu, kwa hiyo hutakiwi kuwa na haraka.
Sawa dada, nimekuelewa, nitafanya hivyo.
Mdogo wangu, sasa hivi tunaenda mpaka kwenye kaburi la babu yetu kwa ajili ya kwenda kuongeza nguvu.
Sawa dada, hamna shida.
Mdogo wangu, wewe umepoa sana.
Naam dada. Mimi niko napiga zangu pepo hapa.
Naona kama una mawazo fulani.
Hapana dada, mimi niko sawa.
Kweli
Ndio.
mdogo wangu, naomba niambie ukweli wako wote, usinifiche kitu chochote.
Naam. Dada, ni kweli. Ni mimi ni
Mdogo wangu William, unajikanyaga kanyaga.
naam. Dada, ni kweli. Ni nani yani.
Mdogo wangu nini?
Vipi?
Shwari.
Kulikoni?
Shwari mwanangu kaka, vipi?
Hebu ngoja kwanza, ngoja. Vipi, mbona uko kwenye hali kama hiyo?
Ah, shwari mwanangu.
Salama upo?
Uko salama huko mwanangu. Sawa. Kaka. Kaka.
Wa, hebu tulia, tulia. Wa, tulia.
Naam.
Tulia. Hebu niambie. Yaani tulia kabisa. Haya, niambie, shida nini?
Kaka. Hapa naona kama tunaonekana. Joko. Kaka.
Oh, William.
Kaka. Yaani mwanangu. Yaani vile ulivyonielezea mwanangu. Kwa macho yangu mawili mwanangu nimeona.
Nini?
Nimeona mwanangu, tulikuwa na dada yangu yule. Tulikuwa tumekaa nyumbani. Live kabisa hivyo kwa macho yangu. Hadi kaka nashinda, hadi naogopa. Naogopa rafiki yangu.
Sasa sikia, sikia, wa sikia. Unajua William, hili swala limekuwa endelevu sana.
Ndio.
Yaani imefika kipindi mpaka ninaogopa. Sina amani kabisa kwenye moyo wangu. Sasa sijui tunafanyaje rafiki yangu.
Ehe, rafiki yangu. Kuna wazo limekuja.
Wazo?
Ndio.
Wazo gani?
Twende kwa mtaalamu.
Ewa!
Maana hili swala hamna mtu mwingine anayeweza humu.
Humo humo. Yaani ni kama ulikuwa kwenye akili yangu. Sasa sikia.
Ndio.
Wazo unaloliwaza wewe ndilo ninaloliwaza mimi.
Ndio.
Hivyo basi, hatuna muda wa kupoteza.
Ndio.
Twende.
Twende rafiki yangu.
Jua tutakuja mtoto mdogo. Una lolote, ngoja nipate dawa yangu basi. Uniwezi. Niachie. Niachie.
Mganga tayari ameshafariki.
Sasa ndio tunafanyaje mwana?
Na huyu ndo alikuwa tegemezi letu.
Tunafanyaje sasa jamaa wangu?
Mambo yameshakuwa magumu.
Jamaa wangu. Plan nyingine. Wili! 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 Oh, Hilali acha. Acha mwanangu. Oh, Hilali. Hilali vipi? Ah!
Safi sana mdogo wangu kwa kazi uliyoifanya, hakika unastahili pongezi.
Usijali dada, nilikuahidi nitakufurahisha.